H.BABA ameendelea kumkingia kifua Harmonize kwa Diamond Platnumz, na hii imetokea baada ya H.BABA kuonyesha kuwa Diamond Platnumz ana roho mbaya kwa ile video ambayo imekuwa imetrendi sana kupitia mitandao ya kijamii ikimuonyesha Diamond Platnumz yuko na Rich Mavoko pamoja na Harmonize, na mwisho wa siku imeonekana kabisa Diamond Platnumz alimvua nguo ambazo alikuwa nazo Harmonize ambazo zilikuwa zinahitajika kwa ajili ya kushutia video ambayo alikuwa anashuti mtu mzima Diamond Platnumz. Kwa hiyo ile video ambayo ilikuwa ina trend, basi mtu mzima H.BABA akaishikilia bango na kusema kwamba Diamond Platnumz atakuwa na roho mbaya kinoma noma. Na hii imetokea baada ya H.BABA kuandika ujumbe mrefu kidogo kumhusu Diamond Platnumz kupitia IG yake, na mambo kani mengi kinoma noma. Sasa mambo yamezidi kuwa mengi kinoma noma baada ya kuonekana kabisa Konde Gang Music Worldwide bado wanaendelea kumzungumzia Diamond Platnumz ama wanaendelea kuizungumzia Wasafi, na nikukumbushe kwamba kwa siku za nyuma H.BABA mwenyewe aliwahi kuzungumza na kusema kwamba hata diliki tena kuizungumzia Wasafi ama kumzungumzia Diamond Platnumz, na akasema kwamba pia Wasafi wasizungumzie Konde Gang Music Worldwide. Sasa hii imetokea na ikachanganya vichwa vya kurunga wengi baada ya kuonekana kabisa H.BABA anaendelea kuizungumzia Wasafi. Sasa mambo ni mengi kinoma noma, na pale ambapo inasemekana kwamba Harmonize anamtumaga mtu mzima H.BABA kuzungumza yale ambayo anazungumza, hususan kwenye kashfa mbaya ambazo anakuwa anazungumza kwa ajili ya Diamond Platnumz, ndipo ambapo mbanga zinazidi kuanza, si ndio? Hii ni zaidi ya story unaipata kupitia Kim Media. Hakikisha umesubscribe pia umelike na comment kupitia Kim Media, kwa sababu tumekumilikisha kuwa ni ya kwako kabisa, alafu inakuwa ni nzuri tamu safi OG, si ndio? Mwaka huu hapa 2021 hakikisha una share kile ambacho nakitazama kwa shikiji zako, ndugu jamaa pamoja na marafiki. Lakini point ya msingi kabisa, hakikisha umesubscribe, lakini pia unagusa alama ya kengele hapo chini kwa ajili ya kupata notification pale ambapo mzigo mpya kabisa utatua mjini YouTube. Unakuwa unapata nafasi nzuri kabisa ya kuenjoy kilichokuwa bora na sahihi kwako, si ndio? Pale mzigo mpya kabisa ambapo utakuwa umetua, basi pale ambapo utagusa alama ya kengele unakuwa ni wa kwanza kabisa kuutazama, si ndio? Sasa sijui kama unahitaji nini chengine cha kuendelea kupata kupitia Kim Media zaidi ya burudani kabisa ya kutosha kupitia Kim Media na exclusive kibao zinazokuwa zina happen kupitia 255 TZ, si ndio? Hii ni zaidi ya burudani, lakini pia ni zaidi ya story kupitia Kim Media, na always tunahakikisha kwamba tunaingia kitaani na kusakura kilichokuwa bora na kusogezea mezani kwako mpaka pale ambapo utakuwa umetulia kupitia simu yako ya kiganjani, nazungumzia Android, na mambo yanakuwa ni mengi kinoma noma, alafu muda unakuwa ni mchache, si ndio? Mimi naitwa Otman Roger, asante sana kwa time yako, asante pia kwa timu nzima ya Kim Media, asante na karibu sana. Bana, mpaka sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii gumzo limekuwa ni kubwa sana, hususan pale ambapo inaonekana kabisa H.BABA miongoni mwa washikaji ambao wapo karibu sana na Harmonize wanaonekana kabisa kuendelea kuizungumza familia ya kwake Diamond Platnumz ama kumzungumzia sana Diamond Platnumz, na kitendo hichi cha kumzungumzia kimeibua maswali mengi sana, na hii imetokea baada ya H.BABA kushikilia bango kwa ile video ambayo ilikuwa ina trend kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii kimeonyesha Diamond Platnumz akiwa anamvua nguo Harmonize, na mambo yalikuwa ni mengi kinoma noma. Sasa kupitia IG ya kwake mtu mzima H.BABA akaandika vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinamlenga sana Harmonize, mtu mzima Diamond Platnumz na Harmonize. Na jamaa ameandika kama hivi: msanii unajiita mwenye roho nzuri, unamvuaje msanii wako nguo? Unamnyanyasa kiasi hicho, unamvua nguo mbele za watu. Kiukweli nilijisikia vibaya sana, niliona clip video hii. Kiukweli Diamond Platnumz hukustahili kufanya hivi, wewe ni kioo cha jamii. Pia unamtaka una pesa, nguo za nini? Ungeagiza zingine tu. Ndio ukubwa, sio kumvua nguo kijana wako, huo ni unyanyasaji. Harmonize, Mungu atakusimamia, tuamini una kipaji kikubwa sana, pia unaheshimu kila shabiki wa Harmonize. H.BABA, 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 ndio maana wote wawili waliondoka, Mavoko pamoja na Konde Boy. Kwa kile ambacho amekiandika mtu mzima H.BABA kinalenga kabisa kusema kwamba Diamond bana ni mtu ambaye labda anajikosha kwa watu, alafu mwisho wa siku ana roho mbaya sana kwa washikaji ambao anakuwa nao karibu. Lakini hakuishia hapo H.BABA, kuna video nyingine pia ikimuonyesha Harmonize yuko na anahojiwa na Reed Omi, miongoni mwa watangazaji ambao wanafanya vizuri sana right now, na pale kile ambacho aliulizwa Diamond Platnumz na kusema kwamba Harmonize ni mtu ambaye mwenye pesa nyingi. Hapo ndipo ambapo pia H.BABA akashikilia bango na kuandika ujumbe mwingine mrefu kinoma noma, akaandika kama hivi: kumbe Konde hawezi kufa njaa, nilikuwa sijui hili, kumbe unalijua na wewe. Basi muache mtoto wa watu afanye mziki wake, si alikulipa milioni 600, milioni 600. Kumbe Harmonize ana hela sana mpaka kukulipa. Ni wasanii wachache Afrika wanaweza kulipa fadhila la deni. Pia ulisema hawezi kufa na njaa. Makofi kwa Diamond Platnumz, uliongea pointi sana. Sasa chawa mnaosema jeshi ana hela.
Angelipaje milioni 600? Ukumbuke milioni 600 unanunua nyumba 6 da kali balaa za milioni 100. Safi sana. Nachoamini akili ya mwenzio sio akili yako. Kazi kwenu, mnajipendekeza kwa Nasibu kisa followers. Mimi sihitaji followers kwa njia ya msanii, mimi najitosheleza. Mimi Hamisi Baba H.BABA ni shabiki namba 1 wa Harmonize TZ. Kinachowaumiza nini? Mimi ni kuwa shabiki wa Harmonize au dogo ana nidhamu sana. Hichi ndicho ambacho pia amekiandika mtu mzima H.BABA kupitia IG yake kuonyesha kwamba bado anaendelea kama kumzungumzia sana Diamond Platnumz, na sio kwa mazuri, ni kwa mabaya. Na hii yote ni anaendelea kuonyesha kwamba Diamond ni mtu fulani hivi labda mwenye roho mbaya ambaye bado anaendelea kumfuatilia Harmonize. Lakini wakurungwa mbalimbali wale kuzungumza na kusema kwamba Diamond yeye huaga anaga shida sana na Harmonize na wala hajai kumfuatilia, lakini kile ambacho kinadaiwa kwamba huyu H.BABA na kile ambacho amepandikizwa labda na Harmonize ndicho ambacho anazidi kukionyesha kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Kwa hiyo mambo ni mengi kinoma noma, alafu muda ni mchache kupitia mitandao ya kijamii. Sasa sikiliza, hakikisha umesubscribe kwa sababu point ya msingi kabisa usipitwe na matukio yote makali ambayo yanakuwa na happen kupitia 255 TZ, si ndio? Utakiwi kupita kabisa na kile ambacho kinakuwa kinatokea kupitia nchini Tanzania na matukio yote makali exclusive kabisa tunakusogezea kupitia Kim Media. Kwa hiyo hii ni ya kwako kabisa katika mwaka huu hapa 2021, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Bana, asante sana kwa timu nzima ya Kim Media. Asante kwa kukamilisha michongo mzima huu, lakini pia asante kwako wewe ambaye kila siku unahakikisha kwamba una like na comment kupitia Kim Media. Umetisha kina mwanoma, umefanya kilichokuwa bora sana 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 na umetisha kina mwanoma. Lakini pia shout out to you ambaye unahakikisha kila siku una share kile ambacho utakitazama kwa washikaji zako. Bana, pia umetisha kina mwanoma. Mimi naitwa Otman Rogers nyuma kipaza. Asante sana kwa timu nzima ya Kim Media. Asante kwa time yako. Asante pia na kwa heri kwa sasa.